We angalia wahubiri wangapi waliokuwa na upako, upako umepotea. Mhubiri anapanga mpaka diet ya chakula, sio? Anataka usafiri wa namna hii. Nimwalika mhubiri mmoja nikamwambia uje, akasema nitafutie guest nzuri yenye AC nzuri, sitaki fan. Nikamwambia utalala ninapolala, kama utashindwa basi usikuje. Sasa hivi viburi ndio vinaondoa upako kwa wahubiri wengi. Sasa Mungu hakupi upako kama fimbo ya kujivunia, sio? Angalia waimbaji wazuri sana wameshuka, leo imebakia majina tu, hakuna mtu anayewaalika. Unamwalika anakuambia nataka 800,000. Mimi nilihubiri sehemu moja na mwimbaji mmoja, yule mchungaji maskini sana, akasema Ndunguru, nina shilingi 200,000 nauli. Nikamwambia mbona ni kubwa kutokana na kanisa yako, Mungu akubariki sana. Yule mwimbaji akapewa 200,000 akagoma, akasema nataka 600,000. Yaani ilibidi nimhurumie mchungaji. Sasa hivi kukuhubiri na kuweka flash na kuanza kukatika katika, kipi kigumu? Kuhubiri unatakiwa ufunge, uweke mikono, watu wafunguliwe maombi. Lakini mwimbaji anaweka flash tu, aliyerekodi wakati nyimbo ya miaka 3, afu tu anafanya tu hivi. Aligoma yule dada, mchungaji alilia, ikabidi wakope hela. Hivi ninavyokuambia yule mwimbaji amebakia tu na jina la kuwa hai, upako wote hakuna. Sababu Roho Mtakatifu akae kwenye udongo mgumu. Yaani katika jambo gumu sana ni kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu sio utumwa, sio? Yaani hata umesoma, una pesa, hakuna kitu kitamu kinachofanya Roho Mtakatifu adumu kwa mtu kama mnyenyekevu. Yaani ukianza kuomba mpaka watu wanashangaa machozi ya huyu mtu yanavyomiminika, sio?